Tunaenda kiwango kingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mi ushuhuda niko nayo ya kwanza.
The first testimony I have,
Nashukuru Mungu kwa kuniokoa.
I thank God to save me.
Nashukuru Mungu kwa kunipea macho.
And I thank God to give me eyes.
Na nashukuru Mungu kwa kunipea masikio.
I thank God to give me ears.
Hiyo ni kitu kubwa kwangu, huwa ninasema mara kwa mara siwezi tamani nikose.
And those are great things. I will not want to miss them.
Na kweli niliona Mungu akilinda na kuikinga
I saw God to keep me and protect me.
aliponibariki pia na mume aliyemteua na kumpaka.
And also give me husband.
Mara kwa mara ninafurahia
Often I'm happy
kwa sababu dunia iko na mambo na majaribio ni mengi.
because this world is full of temptations,
Vita vya familia, vita kila mtu.
fight for family,
Lakini kweli nimeona Mungu akitutumia kwa kiwango kikubwa.
and God has done a lot for us.
Na kweli Mungu anaendelea kujidhihirisha kwa maisha yetu ya kuwa kwa pamoja nasi.
And God is telling us that He is with us.
Wakati mwingine nikiwa naangalia bwanangu,
Whenever I see my husband,
naangalia jinsi anashinda kwa kompyuta,
I see how he's on the computer.
anasend.
He's sending, and I don't have that grace for computer.
Unajua mimi sina hiyo neema ya kompyuta. Haleluya. Mwache watu wako wanajieleza, mimi hiyo grace sina.
And no grace I don't have.
Naweza finya finya, lakini siko ule mtu wa kule sana.
And then they touch, touch, and someone there.
Huwa ninamwambia as long as niko karibu na wewe, naendanga nina tap.
As long as he's with you.
Gisi na tap anointing na ndivyo nakuibia vitu vingine vingine. Haleluya.
Amen.
So mimi nashukuru Mungu kwa katika hiyo hali ya kukua naandika andika, anatuma, alikuwa anatuma vitu zinaenda zinaenda zinaenda.
I thank God. And the way that he's sending stuff and they are going,
Haleluya. Wale wenye ni wasomi wenye wamekaa paka Canada kwa mnajua mahali kwenye hizo vitu zinatumwa. Haleluya.
we don't know where those, I'm seeing,
So mimi nimeona kila wakati ananikujia ananiambia Sheri, leo Sheri,
Sherry, God,
Mungu, ile kazi nimepata.
that job, I got it.
Lakini namwambia kweli Mungu apewe sifa.
And I say, glory to God.
Unajua saa zingine ukiwa unafurahia,
And you know when you're happy,
furaha zetu tunafurahia tofauti.
we are,
Huko mtu akifurahia nasikia tu alia alale mahali.
and someone when he's happy wants to cry.
Haleluya. Na kuko mtu akifurahia kabisa utaona kabisa sitaki hata kuonyesha mtu, acha tuende kujifungia mahali pale nirudi kwanza kwa magoti.
And someone when he's happy want to hide him somewhere.
Haleluya. Kwa sababu sisi tunajua our identity.
We know our identity.
Kila tunachokipata sisi tunajua kinatoka kwa Mungu.
Everything that we receive comes from God.
Wale Mungu anayewaleta kwa maisha yetu through blessings, wanatupea kazi.
And those of God is bringing along our side, our life to give us job.
Tunajuanga hiyo ni haki. Tunajuanga hiyo ni haki yetu.
And we know that is our
Na kujua hiyo ni haki yetu, tunarudingi kwanza kwa Father.
right. And we go to our Father and we say, God, thank you.
Tunamwambia Mungu asanti. Tunarudi tunaendelea kushukuru kwa kuomba.
And we come back and testify.
Alikuwa na kilio kilikuwa kinatusumbua. Mimi haswa ilikuwa mzigo kwangu.
And he was crying, and it was my burden.
Saa zingine mwenzako akiwa down, hautamuonesha pia mko down, utamuonesha uko strong.
And when your partner is down, you will not show him negativity, but you're going to be strong.
Mimi nataka kazi iko hivi kwa sababu ziko hivi.
And I want this because of this.
Na kati ya vitu vyenye alikuwa na mention,
And everything what he was mentioned, he was saying, I don't want to leave the work of God.
alikuwa anasema mimi sitaki kuacha kazi ya Mungu. Sitaki kazi itafanya nini? Itafanya nikose kuomba, kuwa katika mikutano, katika ibada.
I want to be effective in the meeting and the service of God.
Haleluya. Sisi tuliendelea kuomba.
We continue to pray.
Huwa anaomba na sisi saa zingine anajifanya yuko na sisi. Unajua baba akiwa kwa nyumba saa zingine hata mtoto akigonga anajifanya hajaona, ndio watu wengine waliact.
And you know, when you are with your father, he make like pretends that he's there, but he's seeing your problem.
Haleluya. So sisi tulichukua mzigo na watoto wangu.
So we took the burden with my children.
Na mimi huwa nashukuru Mungu sana
I usually thank God
kwa sababu anamwamini Mungu.
because we trust God.
Na tukiamua tunasema tunaombea hili, tutaombea kweli.
And when we decide to pray for something, we pray.
Wamoja wataomba kwa ndimi. Wenye mnaona hata kama kuna wenye hawajabatizwa lakini wanaomba kwa ndimi.
And even though you see those others, they are not baptized yet, but we pray.
Haleluya. Tutaomba, tutaomba.
We pray,
Na kweli Mungu wetu ni mwaminifu.
and God is faithful.
Na tunaona uaminifu wake.
And we see his faithfulness.
Mimi alibariki mume wangu na kazi.
And he blessed him with job.
Watu wataweza ona ni kawaida.
And people may be seen as normal.
I remember wakati moja Pastor Baleke
I remember Pastor Baleke.
katika zile pilika za kutusaidia kutupeleka kule kule,
And that's a mood of helping us.
alikuwa anatuambia hapa kweli kupata kazi is not easy.
And he was telling you to find a job is not easy.
For sure it's not easy.
For sure it's not easy.
Na ukweli na mimi niliona sio rahisi.
Yes, for sure I saw it was not easy.
Lakini waliokuwa waaminifu kwa Mungu na wanatafutia wote kwa Mungu, Mungu afichi uso wake.
And for those who are faithful to God and they look from God, God never.
So nashukuru Mungu kwa kazi alipea mume wangu.
I thank God for what he did for my wife.
Nafikiri hizo kazi zote venye anazipata zikienda zikiingiana,
And according to those jobs and those work, give glory to God.
zote zinamrudishia Mungu tukufu na kweli zinampea rest.
And they give him rest.
Mi furaha yangu ni kuona bwanangu akisimama akimtumikia Mungu,
And my happiness is to see my husband to serve the Lord.
kwa sababu mimi na yeye tunajuana. Kando na watoto wetu kutuona, kuna mahali tunajua kila mmoja mahali alitoka, na kuna watu wanajua story ya familia zetu.
Because we know each other. Hallelujah. And the people knows our story.
So bila Mungu sisi hatuwezi tukaishi.
Without God, we can't live.
So nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kumpaka.
I thank God because he
Azi anatumika, mimi naonanga tu utukufu na grace.
and the glory.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ako na kitu special ndani mwake.
And there is something special in him.
Na wakati alipoenda hata kule ake, na mimi najua kila mahali kwenye anaenda commission.
And when he went to Ake, and even where he's going,
Haleluya! Wacha niwape tu kaushuhuda kafupi.
let me give you a small testimony.
Msichoke kwa ajili haka ka story.
And don't get tired for.
Lakini nataka kuambie, ukiona mtu anaitwa mtumishi wa Mungu hakuangi peke yake.
And if you see someone is called a servant of God, he's not alone.
It's really. Kuna wakati tulikuwa katika maombi.
Whenever time we were in the prayer, in the 3 days of prayer, it was a prayer and fasting.
Wacha niwe narudia hii kitu. Kwa maombi ya siku 3. Ilikuwa dry fasting. Ilikuwa naombea vitu kadhaa, tunaomba na watoto.
We were praying with children,
Lakini pia nilikuwa kweli na hitaji yangu.
and also I was praying for my own request.
Nikisema nao tumeland Canada.
And now we are in Canada.
Nikaambia Mungu, kama kweli ni wewe ulituteua na kutupaka
I told God, if for sure, if really you anointed us, I want to see a sign.
na ukachagua mtumishi wako, nataka tu sign, dalili, ishara ya kujua kwamba nguvu zako zimo ndani mwake hapa kwenye tuko Canada.
And a mark, a sign. And to know that there is power in him.
Ndipo tu tunaomba siku ya 3.
At the third day we were praying, something happened.
Kitu ilifanyika. Wakati mwingine watu wanasemanga ningilikuwa peke yangu angesema mama yetu ni kama akili zinarukanga saa zingine. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi sidanganyi wala siwaenjoy.
But I'm not lying.
Watoto ni mashahidi, wakina Beni Bonete Baraka wako pale.
Children are witness.
Nilipomaliza siku ya 3 tulikuwa tunaketi.
When we finished the third day, we were sitting.
Tukiwa tunaketi sisi wote kitchen,
We were sitting at the kitchen.
tukasikia sauti,
We listened to the voice.
amjambo.
Oh, hello.
Na kila mtu dad is coming.
And
Nikamwambia Beni, woi daddy anakuja, maji. Tuharakishe fasta fasta ugali.
yeah.
Mimi napenda ugali. Haleluya.
Amen.
Mimi napenda ugali.
I like Mugali.
Sasa kila mtu wakukimbia, dada wapate wako smart, wametulia.
Yeah.
Mimi ndio huyo, eh? Kila mtu tunajipanga, tusubiri dada ingie.
Everybody was ready.
Nikamwambia Beni, kwani siku hizi tuna chizi, tunarukwa na akili.
I told Benny,
Baba yenu anakuja, si umesikia sauti ya baba yenu?
you
Na mimi nasema karibu sheri, sioni mtu.
and I said, welcome, Sherry.
Haleluya. Nikauliza Beni, umesikia kenye nimesikia?
And you see, do you listen what I'm listening?
Nikauliza Bonet, umesikia kenye nimesikia?
Do you listen what I'm listening?
Baraka akasema hata mimi, ndio wale. Hii ni kitu mimi nawaambia, like ujue kuwa Mungu akishateua watumishi hawakuangi peke yao.
And if God already anointed servants, they have something in them,
Wanakuanga na kitu ndani na inafanya kazi.
it's working.
Mimi nikamwambia sasa, unajua nini, hebu uende kufungua mlango na mimi nipige simu.
And also, when I call and say, I'm very far.
Kupiga simu akaniambia mimi hata siko hata kwa nyumba, mimi niko mbali. Nikamwambia waacha aje, tumekusikia na watoto tumekukaribisha.
How? And we welcome you with children.
Wapendwa, Baba yetu alipokuja
When our father came, we tell him the story.
tukamwambia story, alikaa akituangalia akanyamaza.
He was looking at us. He kept quiet.
Lakini after siku kadhaa alikuja kusema nyinyi tu nafaa kuwa natembea na deal na nyinyi spiritual.
After a few days, he told,
Hallelujah.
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 Amen.
Kwa kweli ni kuwa
The truth is,
niliona zile nguvu.
I saw the power.
Mimi kwangu nikamwambia watoto maombi na nguvu.
I told the children, the
Hallelujah.
prayer has power.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are children of God.
So namshukuru Mungu pia kwa hilo.
I thank God for that.
Nafikiri kando na hilo Mungu anaenda kumtumia zaidi.
I think God is going to use him.
Na ninashukuru watoto kwa kuwa supportive katika maombi.
And I thank children to being support.
Tuko na timu kubwa ya waimbaji waombezi.
We have a big team.
So mimi nashukuru Mungu kwa kuwa ameamua kuokoa nyumba yetu.
I thank God he is for saving my house
Na mimi nikikuencourage kuwa na ile nafasi,
to have this opportunity and have a moment.
utakuwa nakuwa na kipindi. Jaribu hiyo kama unataka mtafute Mungu peke yako.
Hallelujah.
Mungu atembelei wachungaji peke yake.
God never visits a servant himself.
Mungu atembelei wajakazi pekee.
Only he can also visit small children.
Hata mtoto mdogo akimjaribu atamuona. Mtry, anza kumjaribu utamuona. So mimi nashukuru Mungu kwa hilo.
Try you and you're going to see him. I thank God.
Mungu awabariki.
God bless you.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Basi bila kuchukua muda
Without wasting our time,
tutakaribisha praise and worship.
and we welcome praise and worship.
Lakini tunajua kwamba kanisa letu la Philadelphia tunapenda wageni
And we know we like visitors, and we love people.
na tunapenda watu. Na kama tunapenda watu lazima tuwakaribishe ili sisi sote tuko familia moja.
And if we love people, we have to welcome them.
Haleluya.